Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mripota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitaka kumake line hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya kauli ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa bwana mkubwa Harmonize yazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya ndugu yetu bana Diamond Platnumz kumjibu Harmonize baada ya Harmonize bana kuzungumza kuhusiana na Diamond kwamba amekuwa akifake sana maisha, kwa maana kwamba ifikie wakati sasa Diamond aone haya ambayo anayafanya kama vile sio mazuri, kwa maana kwamba anafake maisha mpaka inaboa. Sasa kauli hii ya bwana mkubwa Harmonize ilitokana na siku ya jana bwana Harmonize kuvujisha video clip pamoja na picha akimvalisha cheni ya dhahabu mwanadada Posh Queen ambaye ni mpenzi wake, na kusema kwamba hii ni dhahabu na wala sio makanjanja ya hayo mengine ambayo amekuwa akiwavalisha wapenzi wake, akimaanisha kwamba Diamond bana ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akimnunulia mpenzi wake Zuchu cheni za dhahabu, lakini bwana mkubwa Harmonize imeonekana kwamba kama vile aliyeita makanjanja, kwa maana kwamba ni cheni fake, kwa maana kwamba za gharama nafuu sana, lakini amekuja kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza kwamba amekuwa akinunua hizo cheni kwa gharama kubwa sana. Na kumbuka kwamba ukiachana na Diamond bana kumnunulia mwanadada Zuchu bana hizi cheni za dhahabu, pia bwana mkubwa Diamond amekuwa akimnunulia mama yake mzazi hizi cheni za dhahabu tena za gharama kubwa, mpaka kufikia hatua naye pia kuzungumza kwa jamii kusema kwamba amekuwa akimnunulia cheni mama yake za gharama kubwa sana, mpaka kufikia hatua amezungumza kusema kwamba amekuwa akimnunulia cheni zenye thamani mpaka shilingi milioni 200, milioni 300. Ni hela nyingi sana ambazo amekuwa akijisifia Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baada ya Diamond kuendelea kujisifia kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba amekuwa akinunua cheni za gharama sana, lakini siku ya jana Harmonize amekuja kama vile kutengua vile ule usemi ambao amekuwa akiuzungumza Diamond kwenye mitandao ya kijamii kila siku, kuonekana kwamba kama vile anatumia pesa nyingi sana kununua hizi cheni, lakini pia kama vile amekuwa akitumia pesa nyingi sana kuendesha maisha yake. Inaonekana kwamba kama vile Diamond amejawa na sifa, kwa maana kwamba kujisifia vitu ambavyo sio vya kweli. Na ukiachana na Harmonize, hata mwanadada Mange Kimambi bwana ovyo Marekani bana alishawahi kuweka wazi juu ya maisha ambayo anaishi bwana mkubwa Diamond kujawa na uongo, kwa maana kwamba maisha ya Diamond kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa ni ya kufeki na wala mambo yote yamekuwa akiwaahidi watu yamekuwa ni ya uongo pia. Na ikumbuke kwamba Diamond bana kipindi fulani hivi alishawahi kuahidi mashabiki zake ya kwamba atanunua private jet, kwa maana kwamba ndege yake binafsi, na maneno yalikuwa mengi kutoka jamii. Mpaka hivi sasa Diamond amekuwa kimya, hakuna ndege yote ambayo imekuja Tanzania kumhusu Diamond. Lakini pia Diamond alishakuwa kuwadanganya watu kuonekana kwamba atanunua hoteli yenye gharama kubwa sana, lakini tukija kuona kwamba hakuna hoteli yoyote ambayo Diamond ameinunua, badala yake imeonekana kwamba ni uongo tu ambao Diamond amekuwa akiutengeneza. Kwa hiyo Diamond bana ni miongoni mwa wasanii ambao wanashutumiwa sana juu ya mambo ya uongo ambao amekuwa wakiyazungumza kwa jamii na kuonekana kwamba kama vile amekuwa akifeki maisha. Sasa kubwa zaidi amekuja kulikamilisha bwana mkubwa Harmonize bana siku ya jana kusema kwamba Diamond bana ni miongoni pia mwa wasanii ambao wamekuwa wakinunua cheni feki, wamekuwa wakinunua pete feki, lakini pia wamekuwa wakinunua hata saa feki, lengo na nia kutengeneza mazingira ya kujiona kwamba kama vile vitu amenunua kwa gharama kubwa sana, lakini ukweli ni kwamba ameshachunguza kuonekana kwamba amekuwa akinunua vitu feki, alafu anakuja kujinadi kwenye mitandao ya kijamii kwamba amenunua kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo kwa haya yote ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize na yale ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, itoshe tu kusema kwamba mashabiki wana haki ya kuzungumza juu ya hiki ambacho anakifanya Diamond juu ya swala ya kujisifia vitu ambavyo sio vya kweli kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana, kwa ajili ya kutunza ile brand yake, kwa ajili ya kutunza status. Lakini pia kulikuwa kuna maneno ambayo pia aliyazungumza bwana mkubwa Mwijaku juu ya gari ambayo alinunua bwana mkubwa Diamond kwa jina la Rolls Royce, miongoni mwa gari ambazo alizungumza amenunua kwa gharama kubwa sana, lakini kweli ni kwamba ilionekana kwamba ni gari ambalo tayari lilishatumika na amekuja kuuziwa Diamond kwa bei ya kawaida sana, kama vile aliachiwa na mtu ambaye inasadikika kuripotiwa kwamba alikuwa na urafiki tu na bwana mkubwa Diamond, kwa hiyo alimsukumia kwa bei ya kawaida sana. Lakini Diamond amekuja kwenye mitandao ya kijamii kujitamba kwamba gari lake amenunua kwa gharama kubwa sana, kusema kwamba gari amenunua jipya, lakini Mwijaku alishazungumza kusema kwamba gari la Diamond bwana huwa linakesha garage kila siku kwa sababu ni gari ambalo tayari lilishatumika, kwa hiyo ni gari bovu. Kwa hiyo yote kwa yote watu wanasema kwamba Diamond maisha ambayo anaishi ni maisha ya kufeki juu hiki ambacho amekuwa akikifanya.
Kwa jamii, lengo na nia kukuza brand yake ambayo imekuwa kama vile kujitengeneza mazingira ambayo sio ya kweli. Lakini ukiachana na vitu ambavyo Diamond bwana amekuwa akizungumza, pia amekuwa akitengeneza mazingira ya kujisifia vitu ambavyo sio vya kweli, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi tokea achie ngoma yake ijulikana kwa jina la Komasava, miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa zikitrend sana kwa mitandao ya kijamii na zimekuwa zikienda viral sana hapa Tanzania, lakini pia Afrika, lakini pia hata dunia kwa ujumla, kwa sababu kuna wasanii wakubwa ambao wamekuwa wakidance nyimbo bwana mkubwa Diamond. Lakini za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Diamond bwana inafikia hatua kwamba anakuwa akitumia pesa kuwalipa wasanii ambao wamekuwa wakidensi nyimbo yake, lengo na nia kufake tu maisha, kuonekana kwamba ana maisha yale ya kusapotiwa, lakini ukweli ni kwamba hakuna Chris Brown ambaye anaweza akachukua nyimbo ya bwana mkubwa Diamond kuidensi bila kupata faida yoyote. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Diamond bwana hata haya ambayo amekuwa akiyafanya kwenye swala zima la nyimbo ambazo amekuwa akiziimba kuonekana kwamba zinaenda viral, lakini ukweli ni kwamba amekuwa akitumia pesa bwana ili kutengeneza mazingira ya kuonekana kwamba kama vile watu wanamsupport, lakini ukweli ni kwamba ni yale tu ambayo amezungumza ndugu yetu Harmonize, amezungumza ndugu yetu Mwijaku pamoja na madada kutoka Marekani hapa zungumzia Mange Kimambi, masuala ya kufeki maisha. Kwa hiyo Diamond bwana mdhali shahidi juu haya ambayo amekuwa akishutumiwa kwa mtandao wa kijamii, amekuwa akifeki maisha kwa kitu ambacho sio cha kweli bwana. Lakini pia kumbuke tu siku ya juzi bwana, ndugu yetu Diamond bwana alikuwa na show huko Ureno, na show hiyo ilikuwa inajulikana kwa jina la Afro Nation bwana. Ni miongoni mwa show ambazo zilimpa maarufu pia bwana mkubwa Diamond. Lakini za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Diamond bwana alinunua nafasi kwa msanii ambaye ilionekana kwamba ile siku hatoweza kwenda kuperform kwenye ile show ya Afro Nation. Kwa Diamond ilibidi asimame kwa nafasi ya yule msanii, lakini Diamond hakupata wadhaa wala hakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuperform kwenye ile jukwaa, kwa sababu ni jukwaa la wasanii wakubwa sana, na Diamond bana ni miongoni mwa wasanii wa kawaida sana, ndio maana alipewa nafasi ya kuimba mchana bwana, kitu ambacho kilikuwa kitrend, baadhi ya watu wamekuwa hawakifahamu, lakini watu ambao wanafuatilia mambo kwa chini chini, kwa maana kwamba watu ambao wanafuatilia mambo ya ndani ya bwana mkubwa Diamond walizungumza kusema kwamba na ndio maana Diamond bwana ile show aliimba mchana kwa sababu alinunua nafasi ya msanii ambaye hakuweza kufika ile siku. Lengo na nia kujitengenezea mazingira ya brand, kuonekana kwamba ana jina kubwa sana, lakini ukweli ni kwamba hakuna faida yoyote kubwa ambayo alipata, kwa maana kwamba Diamond kwenye ile show bwana alipata hasara, kwa maana kwamba pesa ambayo alipewa ni pesa ya kawaida mno. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli bado kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii juu ya hizi siri ambazo watu wamekuwa wakizitoboa kumhusu Diamond, juu ya maisha ambayo amekuwa akiyafeki, kwa maana kwamba ni maisha ya uongo, lengo na nia kujitengenezea umaarufu ambao yeye mwenyewe hana bwana, ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya watu wamesema kwamba Diamond hivi sasa anaendelea kushuka kwenye muziki, kwa maana kwamba anaendelea kudrop, kwa hiyo na ndio maana amekuwa akitumia nguvu kubwa sana ili kuonekana kwamba bado yupo kwenye chart, lakini ukweli ni kwamba Diamond bana hivi sasa bana anayumba kwenye swala la muziki. Hiyo ni kauli ambayo imezungumzwa na baadhi ya mashabiki na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya undani bwana mkubwa Diamond na kufikia hatua kusema ya kwamba amekuwa akifeki maisha, kwa maana kwamba wamemuunga mkono ndugu yetu Harmonize, wamemuunga mkono ndugu yetu Mwijaku, lakini pia wamemuunga mkono mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kwa kile ambacho amekuwa akizungumza bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa media, una nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo amekuwa akiyazungumza watu? Unahisi kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond bwana anafeki maisha au ni maisha yake halisi, ila watu tu wamekuwa na roho mbaya kumzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekuwa akifanya, kwa sababu amekuwa akipiga hatua kwa kupata mafanikio makubwa sana hapa nchini Tanzania? Unaweza ka drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy tufikia fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update kali kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza na kusubscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami utafikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive porter from Bio Media. Baki nasi for more updates.